Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia na kumsallim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo imetangazwa kwamba leo kutakuwa kuna muhadhara, na muhadhara utazungumzia katika alwasaya wal adab tataallaqu bil atibba, wasia na adabu ambazo zinafungamana na wale wenye kujishughulisha na hizi elimu za udaktari au elimu za kiutabibu. Na kabla ya kuingia katika mambo ya hizi wasia, baadhi ya adabu ambazo wanachuoni wanazungumzia hasa hasa kwa madaktari, manesi na wale ambao wanajishughulisha na jambo la utabibu, yani hata kama ni daktari wa hizi tiba za asili au yule ambaye anatibu kwa sababu ya tajriba na mambo katika tajriba zake akagundua kwamba hichi kitu hichi kinatibu na hichi, basi kuna wasia na kuna adabu ambazo anatakana azifahamu na azielewe. Lakini kabla ya kuingia katika hizo wasia na hizo adabu, natakiwa tufahamu kwamba Uislamu umezungumza jambo la tiba katika Uislamu na hawakuliachia kwamba kama baadhi ya watu wanavyoona kwamba hii elimu ya utabibu au udokta ni kitu chengine ambacho kiko nje ya Uislamu, na Uislamu hauna mafungamano na hizi elimu, bali wengine wakafika mpaka wakaona kwamba ukishakuwa katika sehemu kama hizo na ukishakuwa unajishughulisha na mambo kama hayo ya udaktari na ushughulikiaji wa wagonjwa, kwamba wewe tena mambo ya Uislamu, mambo ya ushekhe, mambo ya haya huhusiani nayo, ambayo ni fikra potofu na imeenea katika miji yetu na katika miji mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kiwiliwili, na kiwiliwili hichi cha mwanadamu kiuhalisia kina nafasi kubwa katika Uislamu. Dhu sha'nin adhim, shani yake na hadhi yake na nafasi ya hichi kiwiliwili ni nafasi iliyokuwa kubwa sana. Kadhalika kwa mwanadamu mwenyewe hichi kiwiliwili kina thamani iliyokuwa kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa hichi kiwiliwili mtu ndio anafanya nini? Mtu ndio anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani swala zako, ibada zako, haya mengi katika haya mambo yanafungamana na nini? Na kiwiliwili. Kwa kiwiliwili cha mwanadamu, afya ya kiwiliwili cha mwanadamu ni jambo kubwa sana, kwa sababu kiwiliwili ndio kinachoshughulika katika kufanya ibada. Ibada inakuwa kwa roho na kwa kiwiliwili. Kwa hiyo inapokuwa kiwiliwili kina madhaifu, inapokuwa kiwiliwili hakiko katika hali yake ya ule usalama, inakuwa kuna mashaka katika sala la ibada. Kwa hiyo Uislamu umetambua hilo kwamba kiwiliwili kina nafasi kubwa, na ndio maana katika mambo matano ambayo Uislamu umekuja nayo ambayo inaitwa katika dharuriyatu din, kuna adharuriyatu alkhamsa, mambo matano ya lazima ambayo dini imekuja kwa ajili ya kuyahifadhi hayo mambo. Katika hayo hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi ya mwanadamu. Nafsi mwanadamu lazima ihifadhiwe, ihifadhiwe isiwe inafanyiwa uadui, ihifadhiwe mwanadamu yeye mwenyewe asijiingize katika madhara, ihifadhiwe na magonjwa. Hii nafsi ya mwanadamu ni katika mambo ya msingi katika mambo ya dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumza haya tuliyoyasema amekataza mwanadamu kumfanyia uadui mwanadamu mwenzake. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu, hakika Allah amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Isitokee mwanadamu akamdhuru mwanadamu mwingine akamsababishia kifo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, ni haramu qatlu nafsi bighairi alhaq, kuiua nafsi bila ya haki. Katika aya nyingine Allah akasema, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Allah ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Kwa hiyo imekatazwa mtu kumfanyia uadui kwa kumua, Mwanadamu mwenzio, na kuonesha kwamba kiwiliwili kina thamani. Ikitokea mtu kamfanyia uadui mwanadamu mwingine kamuua, basi kuna mambo mawili katika Uislamu, ima ni qisas au ni nini, au ni dia. Ima qisas kwa maana na yeye atauawa au atatoa dia, itategemea wale mawalii wa yule aliyeuawa. Wakiwa atamsamehe wakasema tunataka dia, basi Uislamu faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl, atakayeua nafsi kwa dhulma, basi tunajalia mamlaka yapo kwa yule walii. Akitaka kuua ataua, akitaka amsamehe achukue dia, basi inakubalika. Kuona ni jambo zito la nafsi ya mwanadamu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akakataza kufanya uadui katika baadhi ya viungo, achilia kuua, na vile vile baadhi ya viungo, mathalan ukakata kidole cha mtu au ukampasua mtu au ukafanya mambo mengine ya kumdhuru mtu mwingine, pia Allah subhanahu wa ta'ala amekataza na akaweka kisas katika hilo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi ambao mmeamini kumefaradhishwa kisasi kwa wale waliouawa. Na akasema katika aya nyingine, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal-ayna bil-ayn wal-anf bil-anf wal-udhna bil-udhn was-sinna bis-sinn wal-juruh qisas. Kaanza kwanza nafsi, ikiwa mtu atamuua mwingine basi kuna adhabu ya kisheria. Kadhalika akifanya uadui katika viungo vya mwanadamu, anasema wakatabna alaihim fiha, na tumewafaradhishia sisi anna nafsa bin nafs, atakayeua naye auawe, wal aina bil ain, na jicho kwa jicho. Mtu akafanya uadui akapofua jicho la mtu ikawa halifanyi kazi, basi kadhalika kuna kisasi, na yeye atapofuliwa jicho lake. Akifanya uadui akapofua macho mawili ya mwenziwe, na yeye atalipizwa kisasi kwa kupofuliwa macho mawili. Kadhalika wal anfa bil anf, na pua kwa pua, atakayekata pua ya mwenziwe kwa maksudi na kwa uadui, kwa dhulma, adhabu ya kisheria na yeye anakatwa. Kuepusha watu wasifanye, wasijalie kiwili cha wanadamu ni dhalili, kisiwe rahisi watu wanafanya uadui wanavyotaka. Wasinna bisin, kadhalika jino kwa jino. Ikitokea mtu kang'oa jino la mwenziwe, kamfanyia uadui, kamng'oa, kadhalika na yeye anang'olewa, ndio kisasi chake. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kiwiliwili cha mwanadamu kuuawa, kaeka adhabu. Viungo, kiungo kimoja kimoja kuna adhabu. Kadhalika akaja katika masala mengine ya juruh. Yawezekana mtu akamshambulia mwanadamu asimuue wala asikiharibu kiungo chake, lakini akamweka majeraha. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema waljuruh qisas, na jeraha pia vile vile lina nini? Lina qisas. Kuonesha hii miili ambayo tunashughulika nayo na elimu hizi zetu zipo kwa ajili ya hii miili. Hii miili ina thamani kubwa na imewekwa na dia, tutakana tufahamu hivyo. Na Uislamu umeweka tazama thamani ya mwili wa mwanadamu, kiwiliwili cha mwanadamu. Atakayekata mkono basi dia yake ni ngamia 50. Mkono mmoja huu, mkono mmoja una ngamia 50. Atakayekata mikono miwili kaikata ya mwanadamu kwa makusudi na kwa uadui, ana ngamia 100 dia yake, ngamia 100. Na watu wamekusamehe kisasi dia, basi ngamia 100. Atakayekata sikio moja 50, masikio mawili, yani kila kiungo kina dia yake ngamia 100. Kwa hiyo vikiwa viungo viwili inakuwa 50 50. Kidole kimoja akakikata hichi kidole kitakuwa kina ngamia ngapi? Vidole vyote 10 kwa 100, kidole kimoja 10. Hichi kidole kidogo unachokiona ngamia 10. Muonesha mwili wa wanadamu una thamani sana, sio kama miili mingine, sio ng'ombe au sio wanyama wengine, ina thamani sana. Shafiia wamezidisha kukazia katika hili jambo, kwa sababu ahlul ilmu wakizungumza masala ya dia wanazungumza masala ya akikata mtu kiganja kama kiganja hichi, Hukumu yake kama alokata mkono na kuendelea huko, ina maana ngamia 50. Na atakayekata vidole hivi, kata hapa vidole tu hivi vitano akavikata, na yeye ngamia 50. Hii ndio kauli ya wengi katika wanachuoni. Lakini Shafiia wakisema la, hawezekani wakafanana hawa watu, aliyekata vidole vitupu na aliyekata kiganja haiwezekani wakafanana. Aliyekata vidole vitano atapata dia ya ngamia 50, lakini akija akikata kiganja hichi, akikata kiganja atapata ngamia 50 wa hukuma. Na hichi kipande hichi kutakuwa kuna hukuma, itapelekwa kwa kadhi, thamani ya arsh ya jinaya, ile thamani ya kadri, kiwango cha hii jinaya, hichi kiganja pia itapigwa thamani yake, kadhi ataihukumia, imewekwa kama kadhalika. Atakayekata kipande hapa, huyu pia hichi kilichobakia kutakuwa kuna hukuma, atakuja kadhi atapiga thamani, atalipa na ziada hii. Kuonesha haya yote mafukaha wanazungumza kuonesha hii miili ambayo tunayoshughulika nayo ni miili ambayo ina thamani kubwa sana katika Uislamu. Ndio maana yote haya yakawekwa. Umemkwaruza mwenzio mkwaruzo, mathalan umechukua chuma umempiga mtu cha kichwa, umempasua, kisasi yake na wewe unafanya nini? Unapasuliwa kadri ulivyompasua. Ndio Uislamu, kuonesha kwamba tunatakiwa tuwe makini sana tukiwa tunashughulika na miili ya mwanadamu, kwa sababu ina thamani iliyokuwa kubwa, na Uislamu haikuachiwa bure bure. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba kiwiliwili cha mwanadamu kina thamani kubwa vile vile, akakipa baadhi ya maelezo hichi kiwiliwili, kwamba wewe umepewa kiwiliwili, lakini kiwiliwili sio miliki yako. Yaani kila mwanadamu hata kama huu mkono unasema ni wako, lakini huu hauna miliki. Na ndio maana katika mlango wa biashara haijuzu kuuza mkono wala haijuzu kuuza kidole cha mtu. Kwa nini? Kwa sababu ili iwezekane biashara kufanyika lazima kuwe kuna nini? Almilk, umiliki, ima almilku tam au shibhul milk, awe ni mwenyewe huyu alokimiliki hichi kiungo au yeye kapewa uwakala. Kama wengi wanauza maduka, wengi si maduka yao, lakini wameruhusiwa na wenyewe, lakini inaitwa shibhul milk. Lakini katika viungo vya mwanadamu, binadamu yule, hichi kidole ulichokuwa nacho, hili jicho ulilokuwa nalo, sikio ulilokuwa nalo, viungo ulilokuwa navyo, sio huwe, sio vyako. Milki yake ni milki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haijuzu biashara, na ndio maana wakatofautiana mafukaha kuhusiana na mambo ya kuuza mafigo na kuuza, inafaa au haifai. Kwa hiyo tunatakikana tuwe makini sana katika haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya mwanadamu kumpa kiwiliwili pia akampa maelezo ya hichi kiwiliwili. Katika maelezo akamwambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, kiwiliwili ni chako, yani kwa maana umepewa wewe na kinaitwa kwa jina lako. Ukiitwa Muhammad unaitikia kwa hicho kiwiliwili chako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wanadamu, anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize wenyewe katika maangamio. Yani msijiingize katika mambo yanayosababisha maradhi, msijiingize katika mambo yatakopelekea hichi kiwiliwili kiharibike, msijiingize katika mambo yatakopelekea hichi kiwiliwili kiangamie kabisa. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Katika maelezo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameyazungumza katika hichi kiwiliwili, akasema wakulu washrabu wala tusrifu. Kiwiliwili ni chako, lakini wakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanadamu washughulike katika yale mambo atakayojenga viwiliwili vyao. Yani wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, wala tusrifu, wala msifanye israfu. Aya hii, hichi ambacho mnachokisema katika tiba, maradhi yote yanayosababishwa yanasababishwa na watu kuikhalifu hii aya. Ima maradhi mengine ni kwa sababu ya kukosa baadhi ya nini, ya vyakula, umekosa wakulu, au maradhi mengine ni kwa sababu ya kukosa baadhi ya vinywaji, shrabu, au maradhi mengine ni kwa kuchupa mipaka, kula kwa kupitiliza. Ndio maana Allah akasema wala tusrifu, wala msifanye israfu.
Kwa hiyo hakuna maradhi duniani yalokuwa hayazunguruki hapa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka watu viwiliwili vyao wavitunze kwa kula mlo katika kiwango kilichokuwa cha kati na kati cha saizi, na kunywa katika kiwango cha saizi. Kadhalika wasichupe mipaka wakajilia ovyo ovyo, kwa sababu huku kunasababisha nini? Kunasababisha maradhi. Na ndio maana Ibn Waqid rahimahullah, Ali ibn al-Husayn ibn Waqid, katika tafsiri ya aya hii akasema, qad jamaa Allahu tibba kullahu fi nisfi aya, Allah amekusanya tiba yote, yani udaktari wote ambao watu wanasomea na matibabu yote ameyakusanya katika nini? Katika nusu ya hii aya, wakulu washrabu. Hii imemaliza kila kitu. Nasema amekusanya yote. Faqala, akasema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni wala msifanye nini? Msifanye israfu. Kwa hiyo tiba yote imefupilishwa katika hii aya, kuonesha vile vile kwamba mwili wa mwanadamu una thamani sana. Ametakiwa mwanadamu anapoumwa ajitibu kwa hichi kiwiliwili, asijiache akajiingiza katika maangamio. Anatakana afanye tiba. Imekuja katika hadithi kutoka kwa Mtume SAW sallam alipoulizwa, hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu. Kabla ya hapo hadithi ya Usama ibn Sharik radhiyallahu anhu qala, amesema qalu ya Rasulullah afanatadawi, hivi sisi tujitibu? Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tujitibu? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, jitibuni. Naam ya ibadallah tadawu, ndiyo waja wa Allah, tafuteni tiba, jitibuni mkipata maradhi. Fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu shifaa, Allah hajaweka maradhi yoyote isipokuwa ameweka nini? Ponyo. Kwa unapopatwa na maradhi tafuta tiba, hakuna maradhi ambayo hayana ponyo. Mtume akasema ghaira da'in wahid, isipokuwa maradhi moja au maradhi gani? Sifahamu Kiswahili vizuri lakini isipokuwa kuna maradhi ambayo hayana dawa. Yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alharam, utu uzima. Utu uzima hauna dawa, lakini maradhi mengine haya yanayo dawa. Kwa hiyo hichi kiwiliwili hata kama kwako chako wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaka sisi tufanye nini? Tujitibu, kuonesha kwamba mwanadamu asijiachie katika hichi kiwiliwili akafanya anavyotaka yeye, na kuonesha kwamba Uislamu pia umezungumza masala ya nini? Ya tiba. Waislamu wanatakana wajifunze haya masomo. Kwa sababu gani? Ili wanapoumwa wafanye nini? Wajitibu. Hadithi nyingine, hadithi ya Auf ibn Malik. Na ukisema katika Uislamu kumeruhusiwa kujitibu kwa kutumia al-adwiya, hizi dawa, kadhalika kutumia nini? Al-adhkar wa-dua, ruqya, adhkari na dua na ruqya. Kadhalika kuna aina nyingine ya tiba imeongezeka katika Uislamu ambayo ni at-tajriba. Yani tajriba, watu muda mrefu wamefanya kitu fulani wakajua ni dawa ya kitu fulani kwa kufanya kazi nacho muda mrefu. Haya, hizi dawa zote zimeruhusiwa katika Uislamu. Hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu qala, anasema kunna narqi fil jahiliya. Huu upande wa pili wa ya mwanzo anatadawa, tutumie dawa, yani kujitibu kwa kutumia nini? Dawa. Ya pili kujitibu kwa kutumia ruqya. Hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i anasema kunna narqi fil jahiliya, tulikuwa tunafanya ruqya wakati wa jahiliya kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na wahi, tulikuwa tunafanyiana ruqya. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mtume wa Allah, kaifa tara fi dhalika, unaonaje kuhusiana na jambo la ruqya? Faqala, mtume akasema i'ridhu alayya ruqakum, nileteni hizi ruqya zenu, zileteni nizione. Halafu akaleta kaida katika mlango wa ruqya. Kuna ruqya hazikubaliki na kuna ruqya zinakubalika. Ruqya ipi inakubalika? Mtume anasema la ba'sa birruqa ma lam yakun fiha shirku, hakuna shida ruqya ambayo ndani yake hakuna nini? Hakuna ushirikina. Kwa hiyo mtu atakayetibu kwa ruqya kwa hakuna ushirikina ndani yake, Basi ruqya haina nini? Haina shida. Lakini kuna nadhabiti nyingine, iwe haina madhara vile vile. Ikiwa ruqya ina madhara, basi pia itakuwa haifai, hata kama haina ushirikina, ikiwa ina madhara pia itakuwa haifai. Kadhalika ruqya ikiwa inafanya mambo ambayo ni ya haramu, ndani yake kuna mambo ya haramu, kadhalika haikubaliki. Hadithi ambayo ya al-Imam Bukhari na Tirmidhi na Abu Daud. Lakini tumesema kwamba katika Uislamu njia za ruqya, njia za kujitibu ima kwa ruqya au kwa dawa au kwa adhkari. Lakini katika Uislamu, katika kuonesha umuhimu wa tiba, umetoa maelezo mtu haruhusiki kwenda katika tiba kubwa wakati inawezekana kuwe kwa tiba ndogo inawezekana. Yani wanachuoni wa Kiislamu, haiwezekani ukampa mtu dozi kubwa wakati ipo dozi nyingine ndogo anaweza akafanya akajitibu na maradhi yakapoa. Yani ikiwa itatokea kuna mtu ana ugonjwa halafu ugonjwa wake unaweza ukatibika kwa kula vitu, ukampangia vitu akala, ugonjwa utaondoka. Vile vile inawezekana ugonjwa ukaondoka kwa kumpangia nini? Dawa. Basi Uislamu unafadhilisha umpe chakula, sababu hii ndiyo ndogo. Tunaanza ashal, halafu ndio tunaenda nini? Ashab. Hatuwezi kuenda ngumu kwanza. Anasema al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah katika Nail al-Awtar, waqad ittafaqa al-atibba, wamewafikiana watu wa madokta, ala annahu mata amkana at-tadawi bil akhaf, ikiwa inawezekana kujitibu kwa jambo lilokuwa la chini, la yantaqil ila ma fawqa, hawezi mtu kwenda katika ile dozi ya juu. Ikiwa inawezekana ya chini hawezi akaenda kwa ya juu. Famata amkana at-tadawi bil ghidha, Shaukani anasema ikiwezekana mtu kujitibu kwa chakula, la yantaqil ila dawa, huyu hawezi kwenda akaelekea kuna kwa nini? Kuna dawa. Ikiwa inawezekana akala tunda fulani ugonjwa wake ukamuondoka, basi atumie tunda, asielekee kuna kwa nini? Kuna kwa dawa. Almuhimu, nafsi ya mwanadamu imekusanya mambo mawili, roho na kiwiliwili. Roho tiba yake inapopata ugonjwa, sababu roho nayo ina magonjwa, nayo kuna magonjwa ya kiroho, shirki, maasiya na haya yote hikdi, chuki, hasad, haya yote ni magonjwa ya nini? Ya kiroho. Haya tiba yake nini? Tiba yake haya wahyu minas sama, ni wahi kutoka mbinguni. Imani, mtu kuwa na imani, kwa kukamilika imani, huyu anahitaji wahi kutoka mbinguni. Kiwiliwili tiba yake ni nini? Kiwiliwili tiba yake ni alghidha wa dawa, chakula na nini na dawa, au unaweza kusema na adhkari na adhiya, yale madua mengine ambayo yanapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanadamu ana roho na ana kiwiliwili. Kwa nini nimeyazungumza maneno haya hapa? Kuna umuhimu mkubwa wa watu ambao wanasomea haya masala ya utabibu, wakawa wana nini, wanajishughulisha na wao kutibu roho zao kabla ya kutibu viwiliwili vya watu. Unaweza kumkuta dokta anatilia umuhimu sana katika tiba ya kiwiliwili, lakini anaacha tiba iliyokuwa kubwa zaidi ambayo ni tiba ya nini? Ya kiroho. Kwa hiyo unatakikana na wewe vile vile utengeneze roho yako, ulazimiane na dini, ufanye matendo yaliyokuwa mema, ili usije kuwa unamtibu mwenzako wewe una maradhi makubwa kuliko. Na elimu ya udokta ni elimu ambayo ni tukufu sana na elimu ambayo ina umuhimu sana katika Uislamu. Na Waislamu wale wa nyuma, kipindi cha Uislamu una nguvu katika elimu ambazo zilikuwa zikitiliwa umuhimu, mojawapo ni elimu hii ya udokta. Walikuwa wakijifunza sana dokta. Al-Imam Abu Abdillah Al-Imam Shafi'i anasema al-ilmu ilman, elimu ni elimu mbili, yani elimu zipo za aina mbili. Ilmu al-adyan, kuna elimu za dini ambayo ndio hizi fiqh na aqida, na hizi ni elimu za nini? Za dini. Wa ilmu al-abdan, na elimu za nini? Za kiwiliwili, ambayo elimu za kiwiliwili ni nini? Ni tiba.
Kwa hiyo Al-Imam Shafi anasema al-ilmu ilman, elimu ni mbili, elimu ya kiwiliwili na kabla hapo elimu ya nini? Ya dini. Kwa hiyo ni mambo ambayo walikuwa wakitilia umuhimu Waislamu. Hata ukisoma vitabu vile vya hadithi vya zamani kama Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim na zile sunan, utakuta wameweka kitabu hasa kuna masala ya utibaji na udaktari. Wanaandika kitabu tib, kitabu cha mambo ya utabibu. Wanaeleza dawa na baadhi ya vitu. Ibn al-Qayyim rahimahullah na kitabu Zadul Ma'ad ameweka mlango at-tibbu nabawiyu, yani tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini? Akijitibu. Inaonyesha kwamba ni sehemu iliyokuwa kubwa na ina nafasi kubwa katika Uislamu. Baadhi ya ahadithi ambazo wanazileta wanachuoni katika kitabu tibu, zile hadithi ambazo zinaonyesha baadhi ya dawa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitumia. Mfano katika hizo tumesema arruqya, ruqya ithibiti hadithi ya Aisha imekuja muttafaqun alayhi, yani katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Aisha anasema anna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana idha ishtaka, Mtume alikuwa anapoumwa, anapatwa na ugonjwa, yaqra'u ala nafsihi bilmuawidhat wa yanfuth, anajisomea yeye mwenyewe muawidhat, qul a'udhu bin nas, qul a'udhu bil falaq, anajisomea, na wengine wanaongeza na qul huwallahu. Akipata ugonjwa huwa anajisomea hizi, halafu anapuliza, kwa maana anajipulizia mwili mzima. Hii vivyo ni katika tiba ambayo Mtume sasa akitumia katika baadhi ya maradhi. Aisha radhiallahu anha anasema falamma ishtadda waj'uhu kuntu aqra'u alayhi wa amsahu biyadihi rajaa barakatiha. Ugonjwa wa Mtume ulipokuwa mkubwa wakati yupo katika sakaratul maut, nikawa mimi ndio namsomea, lakini nampulizia kwenye mikono yake na ili kupata ile baraka yake. Kwa maana ni tiba ambazo watu wa zamani walikuwa wakitumia. Mtu anapoumwa mwanzo anatumia tiba ya ruqya na Qur'ani, inasaidia sana katika maradhi mingi sana, katika maradhi. Katika baadhi vile vile ya tiba ambazo zimekuja, Suratul Fatiha kuitumia kwa wale waliopatwa na magonjwa, sasa magonjwa ya kishetani, sasa magonjwa ya kiwiliwili haya ya maumivu, pia wanatumia Suratul Fatiha. Imethibiti hadithi ya imekuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Wale walipokwenda kwa kile kijiji wakataka wapewe ugeni, wale hawakuwapa ugeni, alafu mkuu wao akagongwa na mnyama wa sumu. Wale wakataka tiba ruqya. Abu Sa'id akaenda kumsomea nini? Suratul Fatiha. Alikwenda akamsomea Suratul Fatiha, aligongwa na wanyama wenye sumu, kuonesha kwamba nge hawa nyoka na nini, mtu akigongwa anaweza akatumia Suratul Fatiha kama nini, ni tiba. Akaitumia Abu Sa'id al-Khudri akapoa, akaamka, alikuwa hawezi chochote, alikuwa kalala chini, akapoa. Mtume SAW sallam alipopewa hii habari akamwambia Abu Sa'id, wama yudrika annaha ruqya, umejuaje kama hii ni nini? Ni ruqya, inatumika kama ruqya. Kwa hiyo hii vile vile katika tiba. Ibn al-Qayyim anasema alikwenda Makka. Alipofika Makka akapatwa ugonjwa, akawatafuta matabibu, akawakosa matabibu. Alipowakosa matabibu, anasema akawa anatumia Suratul Fatiha, anasoma Suratul Fatiha katika maji ya Zamzam, anakunywa, anasema akapoa. Ikawa hiyo ndio tiba yake ambayo anaendelea. Akipatwa na ugonjwa anachukua maji, anasoma Suratul Fatiha na anafanya nini? Anakunywa. Ni katika tiba ambazo zimekuja vile vile. Na umuman Qur'ani vile vile ni shifa. Mtu anaweza akasoma kwenye maji akanywa. Imekuja katika Qur'ani, wa nunazzila min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Imeteremsha katika Qur'ani mambo ambayo ni tiba, shifa ni tiba. Kwa hiyo Qur'ani vile vile ni tiba katika maradhi haya ya kishaitani, katika maradhi mengine haya ya kiroho, na vile vile hata katika maradhi haya ya kiwiliwili.
Imekuja hadithi vile vile Mtume sasa baadhi ya wakati wengine akipata maradhi anajitibu kwa kutumia adhkar. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sasa alikuwa akisoma Allahumma rabban nas adhhibil bas washfi anta shaf la shifaa illa shifaa shifaa la yughadiru saqama. Hizi ni dua ambazo mtu anasoma anapopatwa na ugonjwa. Na tizama katika hii adhkari kuna jambo muhimu sana katika masala yenu haya ya kidokta. Mwisho wa hii dua mtu anaomba ponyo, shifa la yughadiru saqama, ponyo ambalo kwenye kiwiliwili halichoacha nini? Ugonjwa. Nafahamu wakati mwingine unawezekana ukawa unatibu magonjwa fulani, ule ugonjwa ukapoa, lakini zile dawa zikasababisha katika kiwiliwili ugonjwa mwingine. Lakini hii adhkari ni shifa la yughadiru saqama, ponyo ambayo haitoacha nini? Haitoacha ugonjwa. Yani ni katika martaba ya juu ya kumtibu mtu bila ya kuacha ugonjwa, ambayo hii mara nyingi inafanywa katika njia za kiroho, adhkari, Qur'ani na mengineyo. Ama hizi dawa zetu hizi za nini, mara nyingi unapotibu unatibu ugonjwa fulani, huu ugonjwa zile chemicals zinasababisha matatizo mengine. Katika vile vile katika yaliyokuja katika sunna katika dawa ni alhabba as-sauda, wanaita Waswahili habat soda. Soda ni dawa ambayo inatumika. Mtume sasa anasema habatu sauda ni shifa min kulli da illa sam. Habat soda ni tiba, ni ponyo ya kila maradhi isipokuwa mauti. Na watu wanajua wanaoshughulika na tiba za kisunna habari ya habat soda, wengine wanatwanga na kuchanganya na maji na kunywa, au wengine almuhimu ni katika vitu ambavyo vinatumika kama ni tiba habat soda. Katika yaliyokuja katika vitu ambavyo vinatumika tiba vile vile al-asal walhijama walkai, mambo hayo matatu. Asali ni tiba magonjwa mingi, hata vidonda vile ambavyo katika ukaukaji wake vile vile vinatiwa asali mwingine na kadhalika. Na kuna baadhi ya magonjwa watu wanakunywa asali vile vile ni inatumika kama ni tiba ya baadhi ya magonjwa. Kadhalika alhijama. Alhijama ni kupiga chuku, yani kutoa damu mbovu. Zamani watu walikuwa wanafanya nini? Wanatoa damu mbovu kwa zile njia za kizamani. Siku hizi kuna vifaa maalum watu wanatoa damu mbovu, bali siku hizi watu wameenda mbali zaidi, wanasafisha damu kabisa. Unatoa damu, unatoa damu nyingine iliyokuwa safi, au unachungwa chungwa ile damu inasafishwa, inafanana na nini? Na hijama ambayo imezungumzwa kabla katika sunna. Na Mtume صلى الله عليه وسلم anasema kuhusiana na hijama, anasema ashifau fi thalatha, ponyo na tiba ipo katika mambo matatu. Fi shurtati almuhjim, katika ile sindano ya yule mwenye kupiga chuku, yani kutoa damu mbovu ni tiba. Au shurba au shurbati asal, au ipo katika nini? Kunywa nini? Asali ni tiba. Au kaya binnar, au kufanya nini? Kupiga moto, kidonda kile kinapigwa moto. Lakini Mtume anasema wa ana anha ummati min alkai, mimi nawakataza umati wangu kutokana na nini? Alkai, kupiga moto. Fuqaha wanasema kutibu kwa kutumia alkai, kwa kukipiga moto kidonda ni makruh, ni makruh. Lakini hii inatumika pasipo na budi. Kuna vidonda kila dawa vikipigwa havikauki, kila ukitibu kidonda hakikauki, kiko pale pale. Utatumia dozi, utatumia dozi, kidonda hakifanyi nini? Hakikauki. Hichi wanasema akhiru dawa alkai, dawa ya mwisho ni kupiga moto. Ukipiga moto kinakauka moja kwa moja, ambao fuqaha wanasema inajuzu, lakini pamoja na nini? Na umakruhu, sababu moto una madhara. Na katika dawa vitu vilivyotumika kama ni dawa vile vile atamru, tende. Tende vile vile imetumika katika Uislamu kama ni dawa, na nyinyi mtakuwa mnafahamu zaidi faida za tende na mengine mengineyo. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema hasa hasa ajwa, kuna tende inaitwa ajwa ambayo ni tende inayopatikana Madina. Anasema Mtume صلى الله عليه وسلم, man tasabbaha kulla yawm sab'a marrat ajwa lam yadhurruhu fi dhalika al-yawm summun wala sihr. Yule ambaye asubuhi atakayekula Tende saba za ajwa asubuhi mapema akala hizi tende zinapatikana Madina za ajwa saba hizi akala asubuhi na mapema, basi siku hiyo haitomdhuru nini sumu, wala haitomdhuru nini uchawi. Umetofautiana wanachuoni kuhusiana tende ya ajwa inakusudiwa tende gani. Wao katika wanachuoni sema ajwa ni maarufu kwenye Madina, zipo tende, katika tende kuna tende inaitwa ajwa. Hiyo ndo anakusudia Mtume sana sana, ambao kila saba asubuhi kila siku, basi haitokudhuru wewe sumu wala haitokudhuru nini uchawi. Hii ni maneno ya Mtume sana sana. Wengine katika wanachuoni wanasema la, kinachokusudiwa kila tende ya Madina, sio ajwa. Kila tende, ile tende ya Madina basi ina haya mambo, akila mtu saba asubuhi na mapema, basi ina mtibu, inakuwa ni kinga kutokana na sumu na kutokana na uchawi. Wanachuoni wameitumia hadithi hii vile vile kuelezea jambo ambalo madokta huwa wanalielezea, ambapo watu wengine wanaweza wakasema vipi limo halimo katika Uislamu linakubalika, ambayo ni nini? Chanjo. Chanjo ni jambo ambalo linakubalika katika nini? Katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sana sana hii hadithi anachofundisha hapa, anafundisha chanjo, yani kujikinga na kitu kabla ya kufanya nini, ya kutokezea. Atakayekula hizi saba asubuhi mapema haitomdhuru yeye sumu wala nini wala uchawi. Maana yake ni amalia ya nini? Hii kazi ni kazi ya nini? Kazi ya chanjo. Kwa maana unaweza wewe hata huna ugonjwa ukala kitu fulani kwa kujitibu, hicho kitu kisifanye nini, kisitokezee. Na ndio maana hizi tendo watu wanakula ili wasipate na uchawi, hata kama hawana nini, hawana uchawi. Kwa hiyo katika Uislamu masala ya chanjo hayana tatizo, muda akiwa amethibitika katika zile tafiti za kidaktari na wale wazungumza hao ni waaminifu, basi zinakubaliwa wala hazina tatizo. Na hii ni hadithi ambayo wanachuoni wanafanya istidlali kwamba ni katika mambo ambayo yanakubalika.